37 mpaka 42 kwenye ekari moja. Kwanza ni upandaji. Zingatia upandaji, nafasi za upandaji. Kama unavyoweza kuona kwenye shamba hili, shamba limeandaliwa vizuri. Kipimo tunachotumia, tutatumia mfuniko wa maji, chupa ya maji au chupa ya plastiki kama hii ya Sayona. Huu tunakadiria kuwa ni sawasawa na gramu 5, na mmea katika umri huu unahitaji kiasi kidogo cha mbolea. Sasa unachokifanya, pima mbolea yako namna hii, kimfuniko kimoja unaweka kwenye shimo, weka kwa kusambaza, sambaza kwenye shimo kama hivyo, alafu unafukia mbolea yako ili mbegu isigusane na mbolea. Baada ya hapo unapanda, na mbegu zetu